Sasa kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu? Nimekuwa nikigusia tu hapa na pale, lakini nafikiri nikupe sasa kwa utaratibu mzuri. Why do we need the power of God? Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu? Nina point kama 5 hivi. Kwa nini nguvu za Mungu? Point ya kwanza, andika. Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu? Jambo la kwanza ni ili tuweze kumiliki na kuitawala dunia. Mapenzi na makusudi ya Mungu tangu awali ni wewe utawale mazingira na sio mazingira ya kutawale wewe. Imeandikwa kwenye Mwanzo 1:26-28, tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu wakatawale. Sasa ili utawale unapewa sura yake na mfano wake. Hiyo ndio inaitwa utukufu au the power of God, nguvu za Mungu. Kwenye Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 8 anasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Binadamu ni nani hata umemwangalia? Umemfanya mdogo kidogo kuliko Mungu, ukamvika huyo mtu taji ya utukufu na heshima, na ukamtawaza juu ya kazi. Unaona? Kwa hiyo bila utukufu hakuna kutawazwa. Kutawazwa juu ya kazi za mikono ya Mungu na kuviweka vitu vyote chini ya miguu yake inategemea na utukufu. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Usipozalisha nguvu za Mungu ndani yako kwa kumpa Roho Mtakatifu kitu anataka, yani tunaziita kanuni za kiroho, hautatembea na nguvu za Mungu katika kiwango ambacho ulitakiwa kutembea nacho. Sababu ya pili au kusudi la pili, kwa nini nguvu za Mungu na kwa nini wewe uzitafute nguvu za Mungu? Okay, ni kazi hiyo pointi ya kwanza, kumiliki na kutawala mazingira. Kwa hiyo uwezo wa kuwa hodari kule barabarani na kuwa mahiri, hilo ndio neno sahihi. Uwezo wa kuwa mahiri kwenye field yako, kwenye eneo lako, kipawa chako, wito wako ni nguvu za Mungu, utukufu. Kwa hiyo yule anayepika, yule anayefuga, yule anayelima, yule anayetengeneza, yule anayeuza, yule anayecheza mpira, yule anayetengeneza, anakata, anapika, anapamba, anafuma, yule anayefanya anachofanya, uwezo wa kuwa mahiri kwenye field yako ni the presence and the power of God over you. Nguvu za Mungu juu yako, ile sura ya Mungu, tukufu wa Mungu ndio itakuwezesha kwenye eneo lako ufanye katika kiwango cha juu, ule ubora wa utendaji. Siongelee upinzani hapo, kuvunja upinzani. Naongelea ile quality of service. Unawezaje kufanya vizuri sana ulichoitiwa kufanya? Ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo unahitaji ukijua kabisa, ili niwe bora leo kwenye yanipasayo kufanya, ili niwe bora leo kwenye wito wangu, nahitaji nguvu za Mungu. Kwa hiyo huwezi ukakurupuka ukafungua mlango kutoka wakati huja charge nguvu za Mungu ndani yako. Ndiyo maana ni muhimu sana kuanza siku kwa sala na maombi. Jambo la pili, uko barabarani sasa, yuko mpinzani ambaye hata ukiwa mahiri na una bidii na una juhudi, unakutana na vikwazo. Anapinga unachofanya, anaitwa shetani, anaitwa ibilisi. Biblia inasema sasa tuwe hodari katika Bwana na nguvu zake, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo kuna mashindano huko barabarani. Wewe unataka, yeye hataki. Wewe unataka kuongezeka, yeye anataka upungue. Wewe unataka kupata, yeye anataka upoteze. Wewe unataka kufanikiwa, yeye anataka ufeli. Anakuja kuchinja, kuua na kuharibu. Andika Yohana 10 mstari wa 10, sijaweka ubaoni lakini nafikiri niiweke. Yohana 10 mstari wa 10, yule anaitwa mwizi. Akija anakuja kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo kazi yake ni kuua biashara, kuua afya, kuua mahusiano, kuua kazi na kadhalika. Ndio kazi yake. Kwa hiyo unataka kufanikiwa, ni lazima ujifunze kutembea na nguvu za Mungu kwa sababu ya vita Na upinzani tulionao katika maisha ya kila siku, mapambano tulionayo katika maisha ya kila siku. Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 10 hadi wa 13, muweni hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu muweze kupambana na yule mwovu. Na ile Mathayo 17 sasa inaelezea tu mfano wa yule kijana mwenye pepo la kifafa alivyoanguka na wanafunzi wa Yesu wakashindwa kumtoa, lakini Yesu akaja na akamtoa kirahisi. Alafu wakashangaa sana, wakamuuliza, sisi tumekosea wapi? Ndio Yesu akawaambia, shida sio Mungu na shida sio pepo, shida ni bomba au daraja mlilofunga hapa katikati. Kwa sababu imani ni kama daraja linaloruhusu nguvu ya Mungu kupita. Kilichowafelisha hapa ni upungufu wa imani, ikasababisha upungufu wa nguvu, yani imani kidogo, nguvu kidogo. Lakini kama mngekuwa na imani ya punje ya haradali yenye tabia ya kukua na kuongezeka, maana haradali inaanza kama kambegu kadogo, lakini linakuaga kama limti likubwa. Mngekuwa kwa muda ambao mimi na nyie tumetembea pamoja miaka mitatu, miaka mitatu ni kozi ya degree, mngekuwa mmesha graduate saizi. Lakini mmedumaa, you are not growing. Kwa hiyo imani haikui, hivyo nguvu ya Mungu inapita kidogo. Wakati leo mmekutana na tatizo kubwa, maana wa jamaa walishakutana na tatizo jingine kwenye sura ya 10 na wakashinda na wakarudi na ripoti ya ushindi, Bwana mapepo wanatutii. Lakini kwenye sura ya 17 wakashangaa kwa nini limegoma. Ndio Yesu akasema, ya aina hii mliokutana nayo leo ni tofauti na ile mliokutana nayo kule. Hii ni kubwa zaidi. Ukitaka hii itoke lazima ufunge na kuomba. Ile ya kule ya sura ya 10 unaweza ukaitoa wakati umeshiba. Hii lazima uitoe wakati una njaa. Kwa hiyo mapambano yanatofautiana nguvu. Na we basi unahitaji kuongeza kiwango cha nguvu za Mungu. Amen. Niliwahi kuwafundisha hapa imani ya ushindi zamani kidogo. Kwa hiyo wale wa zamani mnakumbuka illustration hii kwamba imani inaanza kidogo kama punje, lakini inakuwa mche, inakuwa mti wa mboga, inakuwa mti mkubwa. Mathayo 13:31 mpaka 32. Kwa imani lazima iongezeke ili nguvu ya Mungu iongezeke. Kilichowafelisha hapa ni kiwango cha nguvu za Mungu, kwa sababu ya kiwango cha imani. Kwa imani inatakiwa ianze kidogo kidogo, lakini baadaye ikue, iende katika ngazi kubwa, na hapo ndipo nguvu za Mungu zitaweza kupita. Na wale wa zamani mnakumbuka mchoro huu. Kiwango cha nguvu za Mungu kinachohitajika kuondoa tatizo kinategemea na kiwango cha imani, na kiwango cha imani kinategemea na bidii ya kuzifanya zile kanuni zinazokuza nguvu za Mungu ndani ya maisha ya mtu. Sababu ya tatu kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku ni mwili. Huu mwili bwana, huu mwili ni changamoto. Ni kweli ni hekalu, lakini mwili ni tatizo. Warumi 5, Wagalatia 5 inasema kuna vita kati ya mwili na roho. Wagalatia 5:16 hadi 23 na Warumi 8:5 hadi 8. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Nia ya mwili siku zote ni mauti, nia ya roho ni uzima. Kwa sasa unapokuwa barabarani kule, ili ufanye maamuzi sahihi, kuna mawazo ya kimwili na kuna mawazo ya kiroho. Do not ever forget. Kuna mawazo ya kimwili ya kidunia, lakini pia kuna mawazo ya kiroho yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ili utekeleze wazo la mafanikio lazima litoke kwa Mungu. Ila mwili huwa una namna ya kuingilia mawazo ya Mungu, kushuku mawazo ya Mungu, kuhoji mawazo ya Mungu, kuhofia mawazo ya Mungu. Unaweza ukapewa wazo ambalo kitaalamu au kibinadamu hali make sense, lakini ndio wazo la Mungu. Juzi nilikuwa Iringa, pata ushuhuda mzuri sana wa mama mmoja ambaye saizi ana nyumba 4. Mama wa kawaida muuza vitumbua, lakini ana nyumba 4. Ilikuwaje?
Alikuwa anapambana kuuza huku kwenye soko lenye watu wengi, pambana sana, lakini unaishia tu kupata hela ya mboga, hela ya siku, hela ya siku, hela ya siku. Akasema mimi nafunga virago narudi nyumbani Njombe. Lakini akiwa kwenye maombi ya kusema Mungu hebu niongoze sasa Njombe naenda kufanya nini, ndio Mungu akampa wazo, hama barabara, telemka huko bondeni panaitwa Mashine Tatu, uzia kule. Jamani, kule watu wanapita ndio wanakuja huku. Mungu akamwambia huko huko nenda. Niliwahi kuwafundisha hapa malango ya kiroho. Kuna malango watu, malango muda, malango eneo. Kuna maeneo ni mlango. Sasa Mungu akikulengesha afu akili yako inakataa kwa sababu za ubinadamu unazoziona wewe, basi unakwama. Huyu mama akabeba sufuria zake akatelemka huko chini, alikuwa anapika pika chakula. Telemka huko chini ambako hata hamna watu, watu wanapita pita tu. Ndani ya mwezi mmoja serikali ikafunga huku juu, wakasema tuna karabati soko liwe la kisasa. Watu wote telemka huko bondeni. Kule bondeni ndio wanamkuta Mama Deo ashafika. Wale wote walikuwa wanajenga vibanda kule wakawa wanakula kwa Mama Deo, hamna mwingine. Kwa hiyo akafungua na viazi, mchele, yani alikuwa ghafla akawa mfanyabiashara mkubwa ghafla. Wakati watu wamejiestablish, maduka yameshatulia sasa, Mama Deo ashatengeneza hela sijui mara ngapi, na hajarudi nyuma mpaka leo, na hajarudi kwa, na ashajenga nyumba zimefika 4. Kutii. Sasa huwa tuna mawazo ya kiroho na ya kimungu yanagongana sana ndani yetu. Ni huyu au ni yule? Ni sasa au ni baadaye? Ni hapa au ni pale? Ni hiki au ni kile? Sasa wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa mpaka nafsi yako imesikia rohoni, ni lazima huku rohoni kuwe na nguvu. Kwa sababu nafsi ni kigeugeu, si unaiona iko hapo katikati, imezaliwa na mwili na roho. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi mwili, akapuliza puani mwake pumzi iliyo hai, roho, ndipo mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi imezaliwa baada ya ndoa ya mwili na roho. Kwa hiyo nafsi ni mcheza kote. Mwili ukiwa na nguvu, nafsi inakimbiliaga upande wa mwili. Roho ikiwa na nguvu, nafsi inakimbiliaga upande wa roho. Na kwenye nafsi ndio kuna fikra, mawazo, hisia, maamuzi yako kwenye nafsi. Intellect, emotion and willpower viko katikati kwenye nafsi. Kwa hiyo mwili ukiwa na nguvu kuliko roho, fikra zinakuwa za kimwili, hisia zinakuwa za kimwili, maamuzi yanakuwa ya kimwili. Roho ikiwa na nguvu kuliko mwili, fikra zinakuwa za kiroho, hisia zinakuwa za kiroho, maamuzi yanakuwa ya kiroho. Kwa hiyo unapotembea na nguvu za Mungu, nafsi yako inakusupport, inakimbilia upande wako. Na unaweza sasa kuwa na fikra, hisia na maamuzi ya kimungu ambayo yana mafanikio kwako. Hiyo namba ngapi? Namba 3, sio? Namba 4, ili tuweze kuhubiri Injili. Hii nimeshaielezea pale mwanzoni kabisa. Injili sio maneno maneno, Injili ni uweza. Warumi 1:16. Andika Warumi 1:16 afu ndio utaandika hiyo mistari mingine. Na ile Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5, nafikiri hii mistari ikae juu kwanza. Hii ndio tuanze nayo. Warumi 1:16 na Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Warumi 1:16 inasema injili sio maneno tu, injili ni uweza, ni power. Wakorinto wa kwanza 2 inasema nilipokuja kwenu sikuja kuwahubiri injili kwa ufundi wa maneno na kushawishi akili za watu. Maneno yangu yalikuwa katika dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isikae kwenye hekima ya binadamu, bali ikae kwenye nguvu za Mungu. Sasa subirini mjini mpaka mtakapofikwa uweza, ni Luka 24 na Matendo 1:8. Roho Mungu akija juu yenu basi mtapokea power. Kwa tukipungua katika nguvu za Mungu, maneno yetu yatakuwa butu. Hatutaweza kuhubiri katika kiwango ambacho Mungu alitaka. Apewe sifa Yesu. Hii pointi ya 5 ni ndefu, inahitaji mafafanuzi, ni complicated kuielewa. Kwamba kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu ni ili kutengeneza mazingira ya kujibiwa maombi. Yaani hii siwezi kuielezea kwa muda niliobakiwa nao, na iairisha.
Naiairisha. Inahitaji mafafanuzi, complicated kidogo, lakini kesho tutaichungulia. Atukuzwe Yesu sana. Angalau nimekupa vitu vitakavyokufanya uone sababu ya kuamka. Kwa nini Yesu alikuwa analala mlimani? Luka 6:12. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa nini Yesu alikuwa analala mlimani? Kwa sababu alikuwa anatafuta nguvu za Mungu. Ni kama wewe simu yako inavyolala kwenye charge. Kwa nini Daudi akiimba, piga mziki, mapepo yanatoka? Musicians. Daudi alikuwa akipiga tu, unasikia kule benchi ya nyuma. Samani mliokuwa benchi ya nyuma yasimaanishi nyie. Tofauti ya Daudi na wanamuziki wengine ni nini? Mafuta. The presence and the power of God. Unakuwa mahiri kwenye kona yako. Kwa nini wengine wanatafuta pa kuimba wakati wengine wanatafuta wakaimbe? Kwa nini wengine wanatafuta pa kuhubiri wakati wengine wanatafutwa? Kwa nini wengine wanatafuta wateja wakati wengine wana foleni hapo nje? Ubora. Na ubora unatokana na nini? Grace, mafuta. Mungu akujalie uwe bora kwenye eneo lako. Na huko barabarani ubora ndio unauzika eti. Unaweza ukaweka matangazo lukuki, watu watatest mara moja mara mbili wanakuacha hapo. Ubora, kushinda upinzani, kupata mawazo ya kimungu. Amen. Na hivyo vyote unavihitaji. Na Mungu akupe leo unapoanza siku kwa sala na maombi, uwe bora huko uendako katika jina la Yesu. Ushinde upinzani huko uendako katika jina la Yesu. Upate mawazo ya kimungu huko uendako katika jina la Yesu. Tusimame. Kesho nitaendelea kutokea hapo.